Kwa hakika amekuijieni mjumbe anayetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Azizun alayhi ma anittum, yanampa tabu, yanamhuzunisha, yanamtia dhiki yale ambayo yaliyokuwa juu yenu. Harisun alaykum, mwenye pupa juu yenu, kwa sababu yeye Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam hataki hata nafsi moja iwe yenye kuangamia ingie ndani ya moto wa Jahannam, iyadhan billah. Ana pupa ya sote tuwe katika kheri ya kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia rehma ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam juu yangu na juu yako. Mitume wote watakimbia, watatukimbia siku ya Kiyama kwa mshtuko na hali ngumu ya siku ya Kiyama. Umma unatoka unakwenda kwa Nabiullahi Adam, anta awwal, anta abul bashar, wewe ndio baba wa mwanzo, baba yetu wewe, sisi ni wanao, sisi watoto wako, tusaidie na hali hii unaoiona mbele yetu. Anasema ana liyawm lastu laha, mimi leo sio, mimi sio, sijui mimi hali yangu itakuwa namna gani. Fa inna Allah azza wa jalla kad ghadaba al-yawm lam yaghdab qablahu mithla wa lan yaghdab ba'dahu mithla. Allah hajawahi kughadhibika kama leo toka huko na huko, wala hatoghadhibika tena. Watakwenda kwa Nuhu, watakwenda kwa Ibrahim, watakwenda kwa Isa, wote wasema leo sisi kila mmoja ya Rabbi nafsi nafsi nafsi. Twende kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yeye ndo atasema njooni. Atakwenda, ataporomoka sijida. Allah atamwambia Mtume ya Muhammad, irfa rasak, nyanyua kichwa chako, sema unachokitaka wewe leo. Ananyanyua kichwa chake, anasema sallallahu alaihi wasallam, Allahumma ummati ummati ummati, Mola wangu, sikwambii kwa nafsi yangu mwenyewe, sikwambii kwa familia yangu, sikwambii kwa nani, Mola wangu ni umma wangu, na kuomba Mola wangu umma wangu. Huyu anayekuombea wewe na mimi amepigwa, kapigwa kwa ajili yako, kavunjwa meno manne, rubaiyatu kusa rubaiyatu fi ghazwati Uhud. Sio hivyo tu, katukanwa kwa ajili yangu na wewe, kafukuzwa katika mji aliozaliwa kwa ajili yangu na kwa ajili yako. We leo pamoja na yote, huyu ambaye leo anashindwa kuiombea nafsi yake anakuombea wewe, unashindwa kudhihirisha sunna zako. Hakukubali Mtume hata nafsi moja iangamie mikononi mwake. Rehma ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa umma wake.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.